Leo tutakwenda kujifunza namna unavyoweza kuchati na mtu wa taifa lolote hata kama hujui lugha yake. Ni kitu kirahisi mno kwa sababu sasa hivi teknolojia imerahisisha. Watu wamevumbua mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuchati na mtu wa taifa lingine hata kama huijui lugha yake. Pia ninaendelea kukusisitiza, kama umekuwa ni mfuatiliaji wa hii chaneli na bado haujasubscribe, na kuomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata taarifa kila ninapoweka video kwenye hii chaneli. Tuendelee kwenye mada yetu. Utaingia kwanza Play Store kwa ajili ya kudownload hiyo application ambayo itakuwa inabadilisha lugha yako kwenda kwenye lugha ya huyo mtu ambaye unawasiliana naye. Baada ya kuingia Play Store, utaingia hii sehemu ya kutafuta, utaandika Hi Dictionary, utatafuta, utasubiri. Baada ya kufunguka utaiona hii hapa ya kabisa ya kwanza, hii hapa utaidownload, ila mimi hapa tayari nimeshai download. Kwa hiyo wewe utadownload. Baada ya kumaliza kuidownload utaifungua. Baada ya kufunguka utakuja hii sehemu hii iliyoandikwa loop, hii hapa utaibonyeza. Baada ya kuibonyeza utaona hapa kuna vimistari vinazunguka hivi hapa, halafu hapa chini imeandikwa off. Utaibonyeza kwa ajili ya kuiwasha, utabonyeza. Baada ya kubonyeza utaona na hapa pembeni hapa hiki kialama, hicho kialama ndo ambacho kitatuwezesha kubadili lugha moja kwenda lugha nyingine. Na pia hapa utaona lugha zenyewe zilivyopangiliwa hapa. Kwa wewe utaseti kulingana na matumizi yako ya muda huo. Mfano, hii sehemu iliyoandikwa Hindi ni lugha ya kwanza na hii sehemu iliyoandikwa English ni lugha ya pili. Maana yake ni kuwa hii lugha ya Hindi utaibadilisha kuwa English, yaani Kiingereza. Na ukitaka Kiingereza ukibadilishe kuwa Hindi, kuna vimistari hapa hivi hapa katikati hivi hapa, utavibonyeza. Baada ya kuvibonyeza utaona kuwa zimebadilishana. English imekuwa lugha ya kwanza na Hindi imekuwa lugha ya pili. Kwa Kiingereza utakibadilisha kuwa lugha ya Hindi. Vivyo hivyo ukitaka kubadili Kiingereza kuwa Kiswahili, utakuja hii sehemu ya Hindi utaibonyeza, utatafuta sehemu ilipoandikwa Kiswahili, utashuka kabisa chini, maana Kiswahili ipo maeneo ya mwishoni mwishoni. Nadhani hii hapa utaibonyeza.
Basi utaona ile sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa Hindi imebadilika kuwa Swahili, yani Kiswahili ambacho ndio lugha yetu wa Tanzania. Na pia ukitaka kubadilisha Kiswahili kuwa Kiingereza utabonyeza hivi hivi vialama hivi. Ukivibonyeza utaona kuwa zimebadilishana. Sehemu ambapo ilikuwa English imekuwa Swahili na sehemu ilipokuwa Kiswahili imekuwa English. Basi baada ya kumaliza hizo setting zako, utarudi nyuma hapa, utakuja kwenye sehemu ya setting hii, utaibonyeza. Utashuka hapa chini kwenye hii sehemu ya accessibility hapa, utabonyeza. Kisha hapa bonyeza, utashuka huku chini kabisa mwisho, utaona lile jina la ile app yetu ili hapo. Utalibonyeza. Baada ya kulibonyeza, utaona hapa kuwa pako off hapo, lakini wewe utabonyeza kwa ajili ya kupaweka on. Basi baada ya kupawasha na pamekuwa on, tutaenda sasa kuona namna inavyofanya kazi. Mfano, tutaingia kwenye sehemu ya message hapa. Baada ya kuingia kwenye sehemu ya message, mfano nataka nimtumie mtu kwa Kiingereza hili neno nakuja, utakikandamiza hiki kialama hiki kialama, ukikigusa utakishusha hadi hapa kwenye haya maandishi. Kishafikisha hapo kwenye hayo maandishi, utaona kitazunguka, afu hayo maandishi yatabadilika. Unaona kuwa yamebadilika kuwa Kiingereza. Na ukitaka kubadilisha maandishi mengine, mfano wewe, utakisogeza tena kile kialama kwenye haya maandishi, utaona yamebadilika tena kuwa kwenye lugha ya Kiingereza. Na hata ukitaka kumtumia mtu, utamtumia mtu yeyote yule. Kwa hivyo ndivyo ambavyo naweza ukachati na mtu wa taifa lolote kiwepesi kabisa, hata kama ulikuwa huifahamu lugha yake. Na ninaendelea kukusisitiza kuwa kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye akaunti hii, usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video kila tunapoziweka kwenye hii chaneli. Asanteni sana, tukutane kwenye video zijazo.